Tuko katika kituo cha bodaboda kinaitwa Feli Lami ambacho kinapatikana hapa hapa Feli. Na Mlela Digital leo tumekuja kujua maoni ya mashabiki kuelekea mchezo wa kesho ambapo wanakutanishwa watani wa dabi Simba na Yanga na watakipiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo majira ya saa 1 jioni. Na leo tuko hapa ili kujua maoni ya mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga. Je, wana yapi wanaoyatazama kuelekea mechi ya kesho hapo Benjamin Mkapa? Nani?
Naitwa John Jamson AKX wa Sheri TZ.
Au sio? Naona kwanza umevaa uzi wa Yanga, kwa hiyo ni shabiki wa Yanga.
Kama kawaida Yanga damu.
Au sio? Ulienda kwa siku ya wananchi?
Kama kawaida wewe uogopi?
Au wewe mshabiki, wewe sio mwanachama?
Mimi mwanachama wewe nikuoneshe kadi. Wewe uogopi?
Aya, unakionaje kikosi chako kuelekea mechi yenu ya kesho dhidi ya watani wenu Simba?
Mimi kwa kikosi changu mimi kama shabiki wa Yanga mimi sina yani mimi siogopi.
Au sio?
Yani sijui hata nisemaje. Kwanza ninafurahi kwa mechi ya kesho kwa sababu tunafungua ufunguzi na mtani wangu.
Asa wewe ukikitazama kikosi cha Simba hapo leo asubuhi ilikuwepo mahojiano baina ya kocha Fadlu pamoja na nahodha wa timu hiyo Mohamed Hussein, na amesema kwamba kocha huyo wa Simba amesema kwamba yeye yuko tayari kupambana na Yanga kesho kwa sababu amjui kwanza formation yake ikoje. Yaani amejisifu kwamba formation yake bado kocha wa Yanga Gamondi hajaijua. Je, wewe kama mshabiki wa Yanga unaongeleaje hayo maneno ya kocha mkuu wa Simba Fadlu?
Hiyo kawaida kwa sababu ni timu yake, kwa lazima aipe matumaini timu yake. Tukichukulia mfano hata kwa msemaji wao Ahmed Ally, tulivyowafunga 5, alisema hatuwezi kumfunga 5 kwa sababu ni kabla ya mchezo, lazima uongee. Lakini ukiangalia baada ya mchezo tukampiga kweli 5, aliongea kitu? Kwa hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida kwenye mchezo.
Hapana.
Hata mimi mwenyewe Yanga yangu lazima niipe matumaini. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 tukampiga mtu 5. Safari hii mwezi wa 8 tunampiga mtu 8.
Au sio kama tarehe 8.
Kama kawaida, kama kawaida.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi.
Naona umetulia. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Au sio? Kwanza ulikuwepo kwa Mkapa Jumamosi?
Mapema sana, ubaya ubora ulikuwa
Au wewe mshabiki wa kupiga kelele tu? Au sio?
mashabiki wa kupiga kelele, sisi ni wanachama kabisa wa Simba.
Unaongeleaje mechi yenu ya kesho ambapo mnaenda kukutana na watani zenu wa jadi Yanga?
Mimi niseme wajiandae kisaikolojia. Sawa bwana, kule Misri tumepika vitu vingi. Vichache tuliviona kwa Mkapa. Tumemwona Deborah Fernandez, Mavambo, Tumbadi, wanamuita disconnector. Mtu hatari sana. Kwa hiyo wajiandae, tuna vitu vingi bado hatujavionyesha. Kama kocha alivyotangulia kusema leo katika presi, sawa bwana, tuna mambo mengi tunaenda kuwaonyesha. Wanaweza tukawashangaza kiukweli.
Kwa hiyo na imani na kikosi chako.
Imani ninayo kubwa sana.
Kwa hiyo unampiga ngapi kesho?
Chuma mbili mapema tu anakufa.
Au sio? Nani anafunga? Au
Fernandez, kuna mtu mmoja anaitwa SGR, kipimo cha umri.
Hiyo kawaida tu, hiyo kawaida.
Joseph Mutale.
Joseph Mutale, mtu mbadi.
Hata Onana alikuwa hivyo hivyo.
Kipimo cha umri hicho.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Previous Ludovic AK Masozi yo yo yo.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Young Africans.
Au sio? Unakiongeleaje kwanza kikosi chako? Naona mmeongeza wachezaji ambao nao wametoka kwenye klabu ya Simba. Unatarajia nini kutoka kwa wachezaji kama hao kukupatia kitu gani siku ya kesho?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, kikosi changu nakiamini, najikubali. Kesho mapema naingia Taifa. Kwanza kabisa nachojikubali na kuamini, najua huu mtani wangu nitamtia nyingi. Kitu cha kwanza yani, sio kwamba hata huku nimefunga funga hela huku pembeni pembeni, nimefunga hela, nikimpiga tatu hela zangu ziondoke tu pembeni pembeni. Yaani namtia kuanzia 5 kama kawaida, naanzia 5, 6, 7, 8. Mimi kwa mfano kama kesho yani na mpango kumpiga goli 8. Mungu kama ndo yani na binadamu ujue. Amna nimtia hata 6, hizo mbili kwenye ligi watakuja wakae nazo kwenye ligi huko mbeleni.
Ila umekiona kikosi cha Simba?
Kikosi cha Simba kwa kweli na nimekiona. Wale wamekusanya, yani wale wamejikusanya kusanya, ni wachezaji wamejikusanya kusanya huko fresh, hawakuja kucheza na timu ambayo ishajipata kitambo. Ukiangalia Yanga sio sasa hivi, sio maneno. Sisi tunafanya kazi uwanjani. Angalia Pacome Zouzoua wa Messi wa Kibongo, Aziz Ki, angalia huko Chama, ukiangalia huko nani Duke Abuya, Max Nzengeli, Hapo katikati Mudathir haya basi. Ukiangalia kwa kweli unaonea hata huruma hawa watani. Waambie wao watakumtaja huo Debora, huo Debora wao kaja juzi hapa
Ila wao wamesajili watoto.
Watoto. Na siku zote watoto, kitoto ukiacha hapo kinaweza kaliwa na kunguru, lakini kuku mkubwa hawezi kuliwa na kunguru. Watalaumiana wenyewe watoto, watoto, ukubwa dawa.
Wanasema wao wamesajili wazee, wao wamesajili watoto.
Hata wazee wanakwambia ukubwa jalala, au Waswahili usijui wanasemaje, lakini mimi naamini wanasema sisi wazee, lakini kipigo kiko pale pale. Kama mpira unachezwa kiuzee au unachezwa kiuto, unaambiwa wamewasajili watoto. Kitu cha kwanza wewe kubali kwamba wamewasajili watoto, kwa mambo yao ni ya kitoto. Sisi ni wazee, tunajua vitu vingi. Yaani tuko serious na kazi yetu, ndio maana tumewasajili hao wazee. Hao wazee ndio tunakuja kupata hizo goli 8.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Safi. Naona unaitwa nani?
Naitwa Mpaji Kagunda.
Wewe ni mshabiki wa klabu gani?
Simba Sports.
Kesho mnaenda kukutana na watani zenu wa jadi pale Benjamin Mkapa. Kwanza una tiketi?
Tiketi ninayo.
Unaenda?
Nimekata tangu juzi. Yaani huo ni uhakika na pikipiki yangu mwenyewe naenda nayo.
Au sio? Je, una matarajio gani mnamo kesho? Je, una matarajio gani na kocha wako Fadlu anaenda kufanya nini kesho kwa watani wako wa jadi?
Kocha amejipanga, kocha ameandaa kikosi vizuri na tayari kashajiamini kutokana na kikosi alichokinoa. So tumpe tu muda na wakati wa kesho, maana huwezi kusema hii ni mechi ya dabi. Hii dabi ya Kariakoo ni ngumu. Alafu isitoshe tunaenda kuanza sasa kesho. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba mimi kesho nitaenda kumfunga goli mtu 8, naenda kumfunga mtu goli 6. Huendi kucheza wewe mshabiki. Wanaocheza ni wale wahusika wa pale uwanjani, si ndio? Sisi ni mashabiki na tunaenda kuipa support timu zetu, si ndio? Kwa hiyo huwezi ukatabiria maneno kama yale. Mavi ya kale hayanuki. Kesho kitaeleweka kwa Mkapa.
Goli ngapi kesho?
Kesho iwe isiwe, huyu mtu anakufa goli 3 anajiangalia.
Au sio?
Kipindi cha kwanza tu namuacha aende kulala na goli na akapumzike kwanza na goli moja, akirudi azikute mbili pale uwanjani zinamsubiri. Kamwambie yupo pale mtu mwenyewe namba 10. 10, yani mbadala wa Chama yupo pale. Simtaji jina, utamuona kesho.
Okotana okotana huko. Huyu kwanza amjui, mwambie ataje wachezaji wawili wa Simba. Huyu mamluki tu.
Mtajie wachezaji wawili wa Simba.
Sasa mimi kweli mimi hizo dharau. Hizi ni dharau. Yaani mimi nimemwacha Chama, nimemwacha Baleke pale Msimbazi. Sio kwamba siwajui. Mimi nishindwe kumjua wao walioingia juzi. Haya nina
Waliosajiliwa anamjua nani na kafanya nini Afrika hapa kutikisa?
Mimi nimesajili vijana wapya. Hawajafanya kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona hapa Bongo. Kumbuka wale tumewasajili kutoka mbali, si ndio? Wale wamefanya makubwa kwao, sio huku. Unabidi waje hapa ndo wafanye kazi tuwaone mazuri yao. Huwezi kuanza kuwapa makubwa wakati bado hawajafanya. Sisi tuko kwenye klabu yetu ya Simba, kwa hiyo lazima tuwakaribishe kwanza, tuwape ile morali kwamba yani timu walioingia hawajaingia bure bure, ina watu. Hawa mpaka wafunguliwe geti. Kesho wanafunguliwa geti hawa. Hawezi kujaza uwanja hawa. Wanaongea nini? Mimi pale na mtu kama Debora. Huku na Mtale. Huyu unasemaje? Huyu anaongea tu sasa hivi. Lakini mimi huku kwa ni mtani wangu, haina shida. Kesho tuonane. Mimi siogopi yale waliopita. Tunakutana kesho. Ubaya ubwela.
Mimi naamini Pale pale analiaga huyu ndugu.
Ubaya ubwe.
Wewe uogopi?
Mimi naogopa nini? Wao ndio waulize waogopi.
Hajiamini.
Mambo vipi?
Bwana fresh.
Mambo safi?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mpaji Jackson Chipaga, yani wa jina yake na huyu aliyeondoka.
Au sio mwana Simba?
Hapana, niombe radhi.
Mwana Yanga.
Naweza nikafa mwana Yanga. Yaani mimi Yanga ikifungwa kwanza siri wiki nzima. Nakupa hii. Ndugu zetu wajiandae kisaikolojia, sababu maisha ni yale yale ya msimu uliopita.
Tabu ipo pale pale.
Tabu iko pale pale. Yaani kama wataweza labda kupunguza magoli tu. Mkandaji huyo mkandaji tushamzoea, tutamwandalia Diala yupo, atamtoa dakika ya pili tu. Ukweli ni huu, ndugu zetu wanatapatapa tu, lakini timu bado hawana na hawana uhakika na timu yao. Sisi tuna uhakika na timu zetu, tuna booster pale mbele, tuna watu wa ukweli pale pembeni, na mtu anaitwa Maxi Nzengeli, mtu wa kuchomekea muda wote, fundi wa mpira. Pembeni yake kuna Pacome Zouzoua, Fundi wa mpira huyo, yani anapenya hata pakiwa na kichochoro gani. Huyo ni mtu hatari. Alafu nyuma na mtu wa mguu wa kushoto anapiga hata hapa na Mbagala. Aziz Ki na mzee wa kupiga simu anatembea uwanja mzima aeleweke.
Kwa kesho unatabiria ngapi?
Yaani wamepunguza magoli 6. Baada ya tarehe 8 basi watafanya iwe tarehe 6.
Au sio? Asante sana. Na